Mpenzi mfuatiliaji wetu, pichani ni Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Xi Jinping katika ukumbi wa The Great Hall of the People kabla ya kuanza mazungumzo jijini Beijing tarehe 4 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024. Unafahamu ya kwamba kwa sasa rais wetu Mama Samia yuko nchini China kwa lengo la kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika, yaani FOCAC, FOCAC. Kunayo habari ambayo inayohusu kilichotokea katika jeshi letu la wananchi, yaani JWTZ, lakini pia vile vile maneno mazito aliyoyatoa Rais Samia mbele ya mkuu wa majeshi kufuatia kilichotokea. Kilichotokea ni tukio kubwa sana na liliushangaza ulimwengu. Najua unajua, ila nahitaji kukuongezea kitu katika ufahamu wako mtazamaji wangu. Je, ni nini hicho? Tafadhali ungana nami bega kwa bega mpaka mwisho wa habari hii ili uweze kupata kujua undani wa habari hii. Lakini kwanza hakikisha una subscribe kama ulikuwa bado haujafanya hivyo. Subscribe sasa, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zote pindi zinapotokea, au tunaweza kusema kwamba wewe ndiye utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kula chakula pindi kinapotoka jikoni. Siku ya tarehe 1 bwana mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2024, jeshi la wananchi yaani JWTZ lilifanya sherehe kubwa sana katika uwanja wa Uhuru, ambapo sherehe hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kujipongeza kwa makubwa walioyafanya tangu kuundwa kwa jeshi hilo nchini, ambapo mpaka siku hiyo ya sherehe jeshi lilikuwa limetimiza miaka 60. Hivyo kupitia mkuu wa majeshi aliyepo sasa Jacob John Mkunda, wakawa wameandaa sherehe kubwa sana na ikafanyika. Katika sherehe hiyo viongozi takriban wote walikuwepo, hasa hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan, na alipata nafasi kubwa sana ya kuongea kama amiri jeshi mkuu. Siku hiyo jeshi letu la wananchi lilifanya matukio makubwa sana, maonesho ili kuionesha dunia ni jinsi gani Tanzania iko imara upande wa kijeshi na zana za kijeshi. Hiki ni kitu ambacho huwa kinafanywa na karibia nchi zote duniani, yaani kuonesha mauwezo ya kijeshi. Sasa baada ya kuonesha mauwezo na kufanya maajabu na kadhalika, Rais Samia Suluhu Hassan alisema yafuatayo: Heri ya kutimiza miaka 60 kwa jeshi letu wa Tanzania, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Katika siku ya leo tunayo kila sababu ya kujivunia kama Watanzania kwa kuendelea kuwa na jeshi imara la ulinzi lenye weledi, utayari na nidhamu ya hali ya juu na linaloheshimika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Katika siku hii pia tunawakumbuka na kuwaenzi maraisi na maamiri jeshi wakuu waliopita, wakuu wa majeshi, makamanda na wapiganaji wote waliotangulia mbele za haki. Tunapoadhimisha miaka 60 ya chombo hiki walichokipenda na kukithamini sana, nikinukuu maneno ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere akihutubia jeshi letu Septemba 1 mwaka 1964, moyo kwanza kabla ya silaha. Kwa moyo wao waliotangulia na moyo wenu makamanda na wapiganaji mliopo, taifa letu limeendelea kuwa imara Mipaka yetu imeendelea kuwa salama na wananchi wetu wanaishi kwa amani katika nchi yao iliyo huru. Utii wenu, nidhamu yenu na utayari wenu kwa nchi yetu ndio msingi wa Watanzania kuendelea kuwaamini na kuwa na matarajio makubwa nanyi. Ilindeni imani hiyo kwa nguvu kubwa, tena kwa nguvu kubwa sana. Endeleeni kufanya kazi zenu mkijua kwamba Amiri Jeshi Mkuu nipo nanyi kwa hali zote. Asanteni kwa utumishi wenu. Mungu ibariki Afrika. Mungu libariki jeshi letu. Mungu ibariki Tanzania. Haya yalikuwa ni maneno ya Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kupitia tukio kubwa lililofanyika katika uwanja wa Uhuru, ambapo ilikuwa ni sherehe ya kufurahia kilele cha miaka 60 ya jeshi la wananchi, yani JWTZ. Hayo yamekuwa ni maneno mazito sana. Lakini kwa upande wa maoni ya wananchi, hapa tutapitia baadhi tu ya maoni ili kuona wananchi wao wamezungumza nini kufuatia hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekizungumza, ikiwa ni pongezi nzito kwa jeshi la wananchi yani JWTZ kwa kutimiza miaka 60, ambapo ndani ya miaka hiyo 60 mpaka sasa wamefanya mambo makubwa na wamepitia changamoto kubwa na nyingi na wamepitia mambo mengi sana. Kuna mmoja hapa yeye anasema, Mama, hongera kwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa kutimiza miaka 60. Mungu awajalie afya, mzidi kutulinda vyema. Mwingine hapa yeye anasema, Mama Samia, nenda kwenye VAR pale utaona huyo mmoja hajapiga saruti kabisa, nenda kwa spana. Mwingine hapa anasema, Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana. Lakini hapa kunaye Mdude Chadema ambaye ni mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ametoa maoni yake kwa kuweka picha za watu ambao wanadai ya kwamba wametekwa. Hivyo anamwelezea Mheshimiwa Rais kuhusu hawa vijana kutekwa hivyo. Lakini pia hapa ukipitia upande wa maoni utaona wako wengi sana wameposti picha za vijana hawa akiwemo Deus Dedi Soka, wakionesha kwamba wanampa ujumbe Mheshimiwa Rais juu ya vijana hao kupotea. Lakini pia mbali na hao kunaye mwingine hapa anasema hongera kwa kazi nzuri na speech bora kabisa, nchi yetu iko salama na amani. Mpenzi mtazamaji wangu, mimi sina la ziada, naomba nikuache